Wa usalli wa sallim ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa hakika nimevishwa koja ambalo siliwezi. Nikiangalia sura zilizoko mbele zangu hapa, kuna walimu zetu, kuna mashehe zetu, kuna watu ambao wametushinda kiilmu, lakini kwa husnu dhanni za watu basi nasi tutatayamma. Hatuna mengi, ni ile kutayamma kidogo, na sisi tulionayo tuyatoe, lakini si makamu yangu hapa, nikiwa nikimwona shekhe langu Sheikh Abubakar Badawi, damu yetu, sharifu wetu, mtu wa kwetu Shela hapa, mama ni Mshela kabisa, hatutoki huko. Baba ni sharifu, lakini mwenyewe ni kwake hapa. Kwa hiyo Sheikh Abubakar Badawi mwenyewe Shela hapa, mamake ni Mshela. Watu wa kutoka huku mwakujua huku Takwa Ruins huko asili yao na nini ndio wenyewe. Sasa kiwa mbele yao huwa hatuna la kuyazungumza, lakini kwa husnu dhanni tutajaribu. Ama kwa hakika haya ni mambo makubwa sana. Binaul masjidi ni jambo kubwa sana. Kwa shauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, haram haijawa msikitini, haram haijawa msikiti. Mwenyezi Mungu akampa bishara kwa kupelekwa Isra'i wal Mi'raj, subhana alladhi asra bi 'abdihi min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Msikiti wa haram kama tujuavyo sasa ndio umekuwa msikiti baada ya bi'thatu nabii sallallahu alaihi wasallam na baada iftah, mtume kuja kuftah. Lakini mtume mwenyewe alikuwa ajua kwamba huu utakuwa msikiti kwa bishara alopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuingia katika ile safari yake ya Isra. Maana yake msikiti wa Haram kama tujuavyo kulikuwa na masanamu 313 asnam, ibada zao kana salatuhum inda almasjidi illa mukaan wa tasdiq, ibada zao zilikuwa ni hizo, vilio, vifijo, kutufu kwenye masanamu, kufanya vitendo ambazo hazifai. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hapa pahala patabadilika, patakuwa ni msikiti ambao tena msikiti wa kuangaliwa na ulimwengu, baada ya kuambiwa babu yetu Nabii Ibrahimu, adhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake alipofika Madina, pale alipopiga magoti ngamia wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba, huna nabni almasjid, hapa ndio tutajenga msikiti. Ndio msikiti ukajengwa, Masjid Quba, na ndio msikiti uliochukua dauri kubwa katika da'wa, msikiti ambao ulikuwa ni madrasa, ilikuwa ni university, ilikuwa ndio kujenga nyoyo za Waislamu, ilikuwa ndio msikiti wa kusaidia mayatima, Msikiti kusaidia arami, mambo yote yale ya kheri yalikuwa yakipatikanwa katika msikiti. Kwa hivyo msikiti si pahala pa kuswali peke yake. Msikiti ni pahala pa kuangalia pia hawaij almuslimin, kuangalia zile haja za Waislamu. Kwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwezesha ndugu yangu Muhammad Ali bin Abubakar bin Ibrahim al-Ubaidi kufanza kitu kama hiki sehemu kama hii ambayo yastahiki kuweko kitu kama hiki. Kwa ufupi, tumezingirwa na watu ambao pia dini zao si kama dini za Kiislamu. Wakiona kitu kama hiki pia na wao huenda wakapata ile imani wakaingia katika Uislamu. Na tunataka tuoneshe athari nzuri katika msikiti huu wa kusaidia hata asokuwa Muislamu. Akija hapa msikitini ana haja zake asaidiwe. Ndivyo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi lazima tuwe na mfano mzuri. Tukiwa na mfano mzuri ndio na wale wenzetu wataona hapa ndipo pastahiki. Na sehemu kama hii kama mnavyoona kulikuwa si hivi. Sasa watu wamekuwa hupanuka, Shela hakuna tena nafasi, watu wote wamekuwa kujenga huku. Sasa sehemu hizi kujenga huku, kwa msikiti utakuja wakati utakuwa haufai tena, ni mdogo, inabidi uongezwe, lakini kwa sasa watosheleza. Kwa hivyo sina mengi ila ni kutaraji kheri na baraka na mafanikio juu ya msikiti huu uliojengwa sehemu kama hii, watu wapate imani ya Uislamu, waingie katika Uislamu inshallah. Wa shukran wa jazakumullahu khairan.